Ni hospitali ambayo under ward based tulisema mheshimiwa anaweza amua kama project ni kubwa, wanasaidiana na ministry. So Muhaka dispensary kuna 15 million na tayari mheshimiwa alikuwa ashaweka pesa hiyo, ward walikuwa ashaweka 5 million. So I think 15 million wakiweka mwa next financial year inaweza maliza hiyo project. Project ya pili ni Kiliboti ambayo tayari tulikuwa tumeweka 5.5 million na 15 million iko hapo. Ni health center, hizo ni kubwa kwa sababu waheshimiwa wanafanya tu dispensaries peke yake. So under health ni upgrading existing dispensaries, zile facilities dispensaries zenye ziko wanaziweka katika status ambayo inaweza tumika, wa make sure kwamba sana sana nimeona the aspect ya delivery rooms ambayo inaitwa maternity. Kwa dispensary hatuwezi ita maternity sababu it does not meet the threshold. So delivery rooms wamerenovate, haziko sawa kabisa. Sasa naona wananchi wameanza kutumia hiyo, tukiangalia kwa upande wa 23-24. ECD iko page 255. Bado tunafanya infrastructure development, construction of ECD per ward, na nimeona wameweka hapo 270 million, lakini kulingana na huu mwaka wa serikali ambao tuko ndani, nadhani wataongeza pesa tena kwa sababu bei ya construction of an ECD, making sure that it's up to standard, iliongezeka kidogo. So huu mwaka kwa hiyo 270 tuliongeza around 64 million. So naona hiyo ikifika wakati wa budget wataongeza hiyo pesa upande wa ECD construction, alafu pia kuna renovation. So kuna wale ambao wana construct na kurenovate. Upande ya maji, sekta ya maji tuko bado tunafanya spring protection. Zile pumps na boreholes, kuna wale wanachimba kwa zile area ambazo hazina kabisa, na zile ambazo zina exist tunafanya rehabilitation, tuna make sure kwamba hizo boreholes ziko sawa. Na kwa mashule mahali penye pengine maji iko mbali, all shule health facilities tuko tunafanya water harvesting kwa hizo facilities. And then naitwa open air markets ziko tofauti, under ward based, kuna wale ambao rural mashinani wana upgrade badala ya kuwa na hospitali. Kuna zile hospitali zenye pengine hazina choo, pia wanakubaliwa kutengeneza choo ndani ya hospitali. Pesa ni zile zile, nimeona trade wameweka 50 million huu mwaka. Kulikuwa hii pesa ya 1.2 billion, 20 million per ward, ina depend na needs za kila ward. Needs zinaweza kuwa ni kwa barabara ama kwa maji ama kwa soko, so haina haidictate kusema lazima uweke pesa mahali fulani. So kwa huu mwaka wa serikali hii ni ADP. I think kuanzia next week ama wiki yenye inakuja tutakuwa tunaitisha programs na projects ambazo tutafanya kwa mwaka wa serikali ambayo tuko tunaplania hizi projects, ndio wakati wa February tukikutana tukiset priorities tutakuwa tumejua ni pesa ngapi tumeweka kwa kila sekta. Asanteni sana.